Lakini mimi nataka tushirikiane vile vile. Nawaomba ndugu zangu watu wa Embu, Kenya hii ni yetu sisi zote. Nawaomba wananchi wa Kenya tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Inasemekana umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Hatutaki ukabila taifa letu, ama chuki, ama mambo ambayo yanatugawanya. Tunataka tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Na hiyo kazi mimi ndio nikishirikiana na hawa viongozi wengine wote na viongozi wetu wa dini, tutashirikiana tukifanya kazi pamoja. Mimi nataka nimalizie kwa sababu Bishop ametualika hapa leo tufanye kazi ya kanisa. Na tunataka kujenga hii kanisa iko hapa. Hii tunataka kujenga mjengo ambayo italeta pesa kwa kanisa. Si ndio mmetualika tufanye hiyo kazi ya kanisa? So mimi nimekuja hapa kama Mkristo na kama mtu ambaye anamwamini Mungu. Kuna mtu ameniuliza hapa kama nitawaalika mkuje mnisaidie kujenga kanisa kule State House. Mimi nataka niwaeleze hivi. Unajua pale State House watu hawajui. Pale State House sio mimi peke yangu nakaa. Niko na familia karibu 300. Wafanyikazi wa pale, tuko na familia za maaskari wa pale. Hata saa hizi nikiongea hapa tuko na kanisa, na mimi sikuanzisha. Kanisa inaendelea kule State House. Tuko mpaka na Sunday school. Shida moja tu, ile kanisa iko pale State House ni ya mabati. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Embu, nyinyi mmenialika hapa tukuje tujenge kanisa ya mabati. Sasa mimi niwasaidie tujenge kanisa hapa nzuri, alafu mnataka kanisa ya State House ibaki ya mabati? Surely. Yaani sijui hata mimi nashangaa watu wananiuliza.
Siku ya kesho ni 7/7 mwezi wa 7 tarehe 7, na itakuwa ni Monday ambapo imepangwa ama wananchi wa hapa Kenya wameweza kupanga wakisema wataenda maandamano, na itakuwa ni maandamano ambayo pia ni ya kumshusha Rais William Samoei Ruto, manake vitu zimekuwa juu, maisha imekuwa ni gharama, wakisema Rais William Samoei Ruto hawezi kuongoza hii nchi yetu ya Kenya, ama anaiongoza kwenye direction ambayo ni mbaya sana. Usafiri kwa sasa tumeona watu wengine wanaweza kusafiri kwenda manyumbani, wengine unapata wanakimbilia ushago ushago hivi, manake wanajua siku ya kesho itakuwa ni shida sana sana. Na pia kama ni maduka zingine, wengine wameweza kuongeza milango, unapata milango kama ilikuwa ni mlango mmoja, wanaongeza milango mingine hata mitatu kwenye duka zao, ndio wauni ama watu ambao watajaribu kuvunja wakuwe na hard time na wasiweze kuharibu mali yao. William Samoei Ruto pia siku ya leo ameweza kuongea pale akiwa Embu, ameweza kusema pale State House kuko na watu wengi, kuna familia yake, kuna familia za masecurity ziko pale, kuna kanisa pia yuko pale, na anasema ataweza kuijenga ikuwe ya mawe, haifai kukua ni kanisa, haifai kukua ni kanisa ya mabati. Huku rais akiwasihi wa Kenya waweze kuungana na yeye ndio waweze kupeleka nchi yetu mbele, na anawaambia siku ya kesho watu wasiweze kutokea kwenye zile maandamano na waweze kujichunga sana sana. So watu hapa nchini wanasema kesho itakuwa ni ile siku na watu wataweza kufunga manjia, wataweza kublock manjia zote, but tuna hope siku ya kesho 7/7 watu waweze kujiprotect sana, na pia tunawasihi polisi wetu wasiweze kuwaua watu ama wasiweze kuua waandamanaji, na pia waandamanaji wasiweze kupiga mapolisi wetu. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.
Nini? Mimi sijakuja kuanzisha kanisa State House, nimekuta kanisa ikiendelea. Nimekuja pale nikakuta State House ni nyumba ilijengwa miaka 120 iliyopita. Ile mbao ilikuwa imewekwa siku hiyo imeoza hapo State House. Paa inatoka maji. Nikasema wacha nirekebishe. Saa ile mimi narekebisha, mnataka nirekebishe State House, mimi niishi mahali mzuri, alafu kanisa ya Mungu ibaki ya mabati. Hagai, Bishop, Hagai 1 mstari wa 4. Mungu anauliza, nyinyi mnaishi kwa manyumba mazuri, hata imewekwa mbao mzuri, alafu nyumba ya Mungu imeharibika. Hiyo swali nikiulizwa, nikienda nikipatana na Mungu, mnataka nijibu namna gani? Niseme ati mimi nilikuwa nakaa State House, nyumba ya mawe imejengwa vizuri, imewekwa tiles, na kanisa ya Mungu State House ni ya mabati? Nitapita hiyo mtihani kweli mbele ya Mungu? So tafadhali nawaomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House. Na sio, unajua iko fitina mingi. Wacha niwaambie, shetani ashindwe. Shetani ashindwe mfululizo. Yaani sasa huyu Bishop Mureithi amenionyesha kanisa ile tunaenda kujenga mjengo. Mjengo ya ghorofa 10 na ngapi, Bishop? 11. Ghorofa 11. Bishop ameniambia hii imefanywa makadirio ni 350 million. Mjengo ya kanisa ya ghorofa ngapi? 11. Sasa niwaulize, kanisa ya kutosha watu 300 inaweza kufika shilingi bilioni? Kama hii mjengo ya ghorofa 11 ni 300 million, kanisa ya watu 300 inaweza kufikaje 1 billion sijui na ngapi? Tafadhali jameni, wacheni porojo, wacheni propaganda, wacheni chuki. Mnachukia kanisa ya Mungu kwa sababu gani? Ile kanisa tunajenga pale, sijui hao watu wametoa wapi mabilioni. Kanisa tunajenga pale ni ya kutoshana na wale watoto wetu tuko nao pale,